So huku hivi iko organized kiasi, lakini penye tuko kwa hoteli najua upepo iko kwa wingi, so naongea na nguvu kidogo. Unaona beach, tuko hapa kwa beach. Hoteli yetu iko hiyo upande ingine. Watch out. So yani,
Go back there, I will show you me.
yeah. So tunakuja kutembea hapa hivi baadaye, nionyeshe vile views zinakaa. Bado ma high rises zinajengwa huko juu, zinapanda. So ni hivyo jamaa, huko hivi ka hoteli kako na bei nikisema tuseme kitu, yeah, total ni kitu $90, so $30 kwa siku. The hotel, yeah. So I think times 90, so inafika 27, so ni kitu 2700. Mi hapana, kitu 6007, yeah, kitu hivyo. So hiyo ndio bei. So $30 itakuwa kitu 2800 hivyo, pesa ya Kenya. So nitaonyesha hoteli nikifika huko hivyo, lakini iko hapa karibu tu, iko kwa hii street yenye tuko. So ukienda hapa chini, yeah, nimejificha huko hivi. So ni hoteli moja hapa inaitwa Sea Castle number 2. So hapo ndio tunaishi. Najua mimi sijakuwa famous sana, so hata nikisema hoteli najua watu watanipata. Sidhani kama kuna watu huku hivi wanaangalia ni watakuja kunitafuta penye niko waniletee mambo, lakini hivi ndio inakaa. Tumebook tayari, so hivi ndio inakaa hapa nje, karibu hapa hivi ndio hoteli iko. Yeah, ndio hiyo, ukiangalia huko juu ile nyeupe ndio hiyo. Unaona kuna kahoteli hapa kako wamepanda maua ama mimea mpaka juu, wako sawa. Hiyo yenye tunakaa ni hiyo ingine huko. Oi. Sawa, thank you. Oi. Ndio sisi hapa tumeingia kwa hoteli. Acha niwaonyeshe vile inakaa. It's like, unaona hivi ndio hoteli inakaa. So tuko hivyo. Yeah.
See what yours looks like first.
Yeah. That's cool. My bag. Whew. So tumebook in.
Oh, there's a gym here.
Yeah. Kuna gym, kuna massage. Wanakuja mpaka kwa room yako. So ukitaka kupata massage kwa room, unalipa kitu. Unakuja. Yeah, so ma room ziko hivi. Ukienda huko hivi unaweza ona mpaka huko nje. Na kuna kaa. Ni hivyo. So level 3 na level 8 ndio tumepata. Najaribu kupata views za beach kiasi. So nilikuwa na sema massage kitu 3,000 shillings.
Naingia hapo hivi,
Pretty good.
kuna lights. Ni kama lazima ufanye kadi ndio lights ziwake. Ai, ndio hiyo. So
Pretty good.
kako hivyo hapo hivyo kwa kuweka vitu. Ai, hizo makelele zote. Alafu hapa taa imejificha, ama pengine ni kuwashia huku nje. Ah, ndio hiyo taa. So kabafu, lakini bado sijapata bath. Where is the bath, man? It's like,
Wow.
yeah, man. So, all right, man.
I'll see you soon. You got your bags?
Yep, outside, are good. So ndio hiyo view tuko nayo. Hiyo building nilikuwa naonyesha iko na mimea zimemea kando yake. So afadhali kuna dirisha hapa, lakini sioni kama hewa itaingia. So ni hivyo kitanda, lakini unaona, eish, kubwa. No worries, man. Ni kitanda yote kwambia, kwa hiyo bei ni poa. So kulipa pesa kama hiyo Australia huwezi pata pale kama hapa. Yaani nafasi ni kidogo, lakini kitanda ni kama vitanda mbili wameweka pamoja. So bafu ko poa, nimeonyesha kiasi. Niko na hiyo kitu ya kuspray TP iko, lakini ni ile quality yenye si poa sana. Sawa jamani, nimefika. Slippers ziko lakini ni ndogo ndogo, so mkiona sioni kama zitanitoshea, lakini itabidi nioge ni refresh jasho kutiririka. Sio, unaona kuna jamaa huko hivyo ako kwa kite huko mbele. So ndio huyo kwa ocean ako anavurutwa na meli ama boat, tuseme boat. Sijui boat kwa Kiswahili ni aje. Najua meli ni lakini unaona ma bricks zenye unatumia, hizo bricks ni kubwa jamaa, ni kama 1 meter high by 2 meters hivi ama 1.5. Yeah. Sawa. Hizi viti ndio mi huwa napenda kabisa, isipokuwa iko kwa ukuta sana, lakini naipenda. Alafu kako na meza, kako na kabati kiasi hapo hivyo, fridge. Kuna bei ya fridge, minibar ukitumia unalipa. Kiti ingine hapo, air conditioning iko, sikuwa nimeonyesha. Kuna wifi. Wifi ni rahisi kiasi, so yeah, unaweka kadi, unawasha mataa, air dryer kama unahitaji, saving water, environment, vitu kama hizo. Alafu toi iko hivi, ukitaka kuflash unafinya haka kakitu. Hakuna taa mzuri, lakini naona vile ni gentle, hakuna hata makelele. Haya, so nataka kuingia bafu saa hii nioge, sababu nimekuwa nikitembea tangu asubuhi. Nimeamka saa 1, saa 12 ya asubuhi kwenda kwa airport saa 1, ndio saa hii nimecheck in. So ni hivyo, acha niende.